Kwenye ufunguzi au uzinduzi wa maonyesho ya Sabasaba. Of course tuko kwenye mabanda ya wasanii na niko pembeni yangu na mfanyabiashara fundi cherehani wa Kishua JACKLINE WOLPER, na cha kuongezea tu leo alikuja waziri mkuu na ameweza kuzindua maonyesho ya Sabasaba. Wolper alikuwepo na amempa zawadi waziri mkuu, tajua imepokelewa au imekuwaje. Wolper, mambo vipi?
Safi, mambo.
Kwanza kabla yote, hongereni sana wasanii. Hiki nahisi ni kitu ambacho mmefanya kikubwa sana. Hata watu wamehamasika kuja kwenye maonyesho ya Sabasaba ni kwa sababu wasanii wapo. Hongereni sana kwa hilo.
Asante sana, nashukuru.
Okay, tunataka kujua labda idea ilikuwaje, kwa sababu hatukuwahi kuiona mwanzo vitu kama hivi. Wazo lilikuwaje? Mmejiingiza kwenye biashara sana mkatafuta namna ya kufanya au ilikuwa kuwaje yani?
Hapana, issue ni idea ya Zamaradi. Yeah, kwa hiyo Zamaradi alipo propose kwetu, especially mimi, nikaipokea.
Okay.
Yeah.
Wasanii najua kila mtu ana mishe zake na mbanga zake tunasemaga. Mlitumia muda gani labda kueleweshana, mlikaa labda mkaeleweshana au nini, au vile tu alivyopost na nini mkarespond tu kwamba twendeni?
Hakuposti. Sasa mtu anapostije? Watu tuna biashara zetu, tuko busy na mambo yetu. Anapostije bila kumwandaa mtu? Of course alituambia, mimi kama mimi aliniambia, alinibrief. Nikamwambia mimi niko kwenye series this week, naingia kwenye series yangu, lakini kwa kuwa umepropose mapema kabla sijaweka watu kambini, nitafanya, then nikimaliza ndo nitaendelea na mambo yangu. Then sawa, tukafanya. Yeah.
Sawa, waziri mkuu amekuja ametembelea hapa, nimeona kazungumza na wewe kidogo tena nasikiza maneno yake, amesema anafurahi sana kuona watu ambao wanaonaga kwenye TV leo live na waona. Hongereni sana kwa hilo. Zawadi ulimpa zawadi ya yeye pamoja na mama.
Yeah.
Tuambie hii zawadi uliandaje na au baada ya kuonekana na kuja hapo kaiandaa? Alikuwa ya muda mrefu.
Hapana. Kwanza nilikuwa natamani kupata apate shati lake.
Okay.
Jambo. Hongera. Una duka zuri. Pesa hali unaendeleaje?
Salama, karibu.
Wateja wapo kweli eh?
Wapo. Yes, karibu sana.
Kuja na mama labda.
Na kuna picha yako pale.
Si?
Yeah, kwa hiyo yeah, pamoja na wazee wote.
Ah, pamoja na wazee wale. Bwana, vizuri, baraka hiyo.
Yes.
Nashukuru sana. Kila la heri.
Anawasihi karibu sana mheshimiwa, karibu sana baba yetu kipenzi, karibu mno kwa mapenzi mazito baba, karibu sana. Anazidi kuwasili pale Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa, baba yetu kipenzi, kuja kutembelea kwenye mabanda yetu, wasanii watu wapo.
Zamaradi mnaigiza.
Okay, sana naomba studio kidogo tuweke sauti chini kidogo.
Kwenye uso unajua wewe ni mtu wa pwani unavijua nafikiri.
Haya, asante sana.
Utoe mafuta.
Asante asante.
Hapa ni kwa
Asante.
Mheshimiwa anapita kwenye banda pale la Msiwa Siria.
Samatta naye
Asante.
ya kuna jezi zake Samatta na Kiba, lakini Samatta hayupo, kwa hiyo ametuma mwakilishi wake.
Ndio. Na timu Kiba. Jamani, hamjambo. Na mwakilishi wa Samatta eh?
Ya.
Pelekeni salamu zake, salamu zetu eh.
Okay.
Asante asante.
Hapa tuna
Hongera kwa ubunifu.
asante sana. Hapa tuna bibi yetu, mama yetu, Bibi Mwenda ambaye ni
Ndio. Jamani, leo kuja kuona watu live leo eh? Bi Mwenda. Ujambo mama. Shikamoo. Ndio. Leo umekuja na banda lako. Nafanya na biashara yako. Kila la heri. Haya, asante na nyinyi pia. Haya, asante asante. Shavuna kura tayari.
Yeah, amina.
Haya, kazi njema.
Yeah.
Asante asante.
Hapa kuna mwimbaji anaitwa Karen, ni mtoto wa Gardner.
Karen?
Yeah.
Sogea, sogea, sogea.
Alafu hapa tuna waigizaji ambao ni
Ndio. Pole pole, pole pole.
pole pole.
Twende pole pole, twende pole pole.
Hapa kuna waigizaji. Huyu anaitwa Gertrude Mwita, yuko kwenye Huba.
Ndio.
Huyu anaitwa Kitukunguni,
Mzee mzima yuko hapa?
Gere. Yeah.
Mzee, nakuona huko juu kabisa.
Tuko mawinguni tunauza korosho.
Kileleni huko. Unauza na korosho.
Bidhaa zetu wenyewe kabisa, sio za kutoka nje. Maana tupende cha kwetu.
Ndiyo.
Kabisa.
Jamani, hongera sana. Kwa kuja kutuunga mkono na kutuletea vitu vizuri.
Hivi hapa ukiangalia tumeziweka kabisa na nembo.
Naona na nembo.
Kaza naweza mshana.
Tunapanda wenyewe, tunalima wenyewe.
Hii ni shilingi ngapi?
Sawa sawa, asante sana.
Mlipe hiyo. Usitoke hapa bila kulipa.
Sawa sawa.
Haya, asante.
Utabaki kuwa juu sana.
Ndio. Pita nyie kwanza. Nyie mpite. Haya, nyie.
Kwa taratibu basi.
Jambo. Hongera. Una duka zuri. Pesa hali unaendeleaje? Wateja wako? Kweli eh? Oh, umekuja na mama bwana.
Na kuna picha yako pale.
Pamoja na wazee wale.
Pamoja na wazee wote.
Bwana, vizuri, baraka hiyo. Nashukuru sana. Kila la heri.